Na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Tukielekea huko nchini Marekani ni kwamba rais wa zamani wa taifa hilo Bwana Donald Trump amesema siku ya leo Jumanne kwamba ikiwa atashinda uchaguzi, Washington itaelewana vizuri na Moscow na Beijing. Nini zaidi, endelea kuwa nami niendelee kukujuza juu ya yanayoendelea katika safari ya Donald Trump katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi. Rais wa zamani wa Marekani Bwana Donald Trump bado ana nia njema na taifa hilo kuwa na uhusiano na Urusi pamoja na Uchina. Rais huyo wa zamani Bwana Trump amesema kwamba ikiwa atashinda uchaguzi, Washington itakuwa na mahusiano mazuri na Moscow na Beijing. Anasema, sijui kuwa wao ni maadui. Nadhani tutaelewana vyema na China. Nadhani tutaelewana vyema na Urusi. Nataka Urusi itulie Ukraine, Trump alisema katika mazungumzo yake katika mahojiano na mwanablog Farooq Sarmad ambayo yalitangazwa kwenye ukurasa wa X, zamani Twitter. Uchaguzi wa urais wa Marekani utafanyika Novemba 5. Trump anachuana kuwania nafasi hiyo na makamu wa rais aliye madarakani Kamala Harris. Ni mapema kutathmini utayarifu wa mgombea urais wa Marekani Bwana Donald Trump kuwa mpatanishi katika kusuluhisha mzozo wa Ukraine na ni muhimu kusubiri hadi mwisho wa uchaguzi wa rais wa Marekani, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema mapema. Hata hivyo, Urusi inaamini kwamba pengine Donald Trump ni miongoni mwa watu ambao watakuwa na mahusiano mazuri na taifa hilo, ingawa ni mapema kuamini kwamba labda kama atashinda uchaguzi unaokuja. Kadhalika, Bwana Trump katika mwezi Julai alifanya mawasiliano na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akisema kwamba atasuluhisha mzozo huo iwapo atachaguliwa mnamo Novemba mwaka huu. Mgombea urais wa chama cha Republican Bwana Trump katika simu mnamo mwezi Julai na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alimwambia kuwa ataweza kutatua mzozo unaoendelea nchini Ukraine ikiwa atakuwa rais wa taifa hilo. Rais Zelensky wa Ukraine na mimi tulipigiana simu vizuri sana mapema. Namshukuru Rais Zelensky kwa kuwasiliana naye kwa sababu mimi kama rais ajaye wa Marekani nitaleta amani duniani na kumaliza vita vilivyogharimu maisha mengi na kuharibu familia nyingi zisizo na hatia, Trump alisema katika taarifa yake mnamo mwezi Julai. Trump pia alisema kwamba anaamini pande zote mbili zitaweza kuja pamoja na kujadili makubaliano. Zelensky alisema katika taarifa wakati huo kwamba pande zote mbili zilikubaliana hatimaye kukutana ana kwa ana kwa mazungumzo zaidi juu ya hatua gani zinaweza kuchukuliwa kuwezesha suluhu la mazungumzo. Mapema mwezi uliopita, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kwa upande wake alisema anachukulia kwa uzito matamshi ya Trump kuhusu kuwa tayari kusaidia kutatua mzozo nchini Ukraine. Ikulu ya Kremlin ilibaini kuwa Putin kwa sasa hana mpango wa kufanya mazungumzo na Trump juu ya kufikia amani nchini Ukraine wakati akiwa mgombea urais wa chama cha Republican. Amezungumza kwa njia ya simu alipotembelea kituo cha simu kabla ya mkutano wa hadhara mjini Asheville mwezi uliopita. Hata hivyo, amesema kwamba ataondoa vikwazo vyote dhidi ya Urusi kutokana na mzozo na Ukraine. Amesema umefika muda wa uhusiano wa nchi yake na Urusi kusonga mbele, hata kama baadhi ya wanasiasa ndani ya chama chake wakitaka kuchukuliwa kwa vikwazo zaidi dhidi ya Urusi. Hata hivyo, Bwana Trump wakati huu anajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba anakubalika katika taifa hilo la Marekani kuwa rais kwa awamu ya pili tena. Trump ambaye anaendelea na kampeni zake amekutana na changamoto nyingi wakati wa kunadi sera zake. Amenusurika kifo karibia mara mbili wakati akiwa katika kampeni zake. Alinusurika kifo baada ya kurushiwa risasi na mtu ambaye alijifika katika vichaka. Hata hivyo, mtu huyo ambaye alikuwa na risasi alijificha kwa saa kadhaa kabla ya dakika za mwisho za mchezo wa Trump wa gofu. Mtu mwenye bunduki alijificha kwa takribani saa 12 vichakani kabla ya Donald Trump akiwa katika mchezo wa gofu katika klabu yake iliyokuwa kando ya bahari huko Florida, akiwaacha wenyeji wakiwa na mshangao kwa kile maafisa wanasema linaonekana kuwa jaribio la pili la kumuua rais huyo wa zamani katika muda wa miezi mingi. Kulikuwa na joto na mawingu Jumapili alasiri wakati Trump na rafiki yake wa karibu, mmiliki wa makazi ya Steve Witkoff, walipowasili kwenye uwanja wa kimataifa wa golf wa Trump huko West Palm Beach.
Rais huyo wa zamani alikuwa katika awamu ya tano ya mchezo huo saa 7 na dakika 31, eneo lililo karibu na barabara zenye shughuli nyingi lililopo karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Palm Beach, wakati mmoja wa walinzi wake alipoona bunduki ikijitokeza kwenye majani karibu na shimo la sita la uwanja wa gofu. Trump ambaye alihamishwa bila kujeruhiwa alisimulia Jumatatu usiku kwamba alisikia risasi labda 4 au 5 zikilia karibu na eneo alilopo. Afisa wa ujasusi alikuwa amefyatua risasi kuelekea kwa mshukiwa ambaye alikuwa umbali wa yadi karibu 300 hadi 500. Hata hivyo, kutokana na jaribio hili la kutaka kumuua Trump, Hillary Clinton miongoni mwa wagombea urais amehuzunishwa sana na tukio hili na anafurahi kwamba Bwana Trump yuko salama na anaendelea na shughuli zake zingine. Mpaka sasa bado wengi hawajajua ni nani atakuwa rais wa taifa hilo la Marekani katika uchaguzi wa mnamo mwezi Novemba, lakini bila shaka kila mmoja wakati huu anasubiri kusikia filimbi ya mwisho ya nani atatangazwa kuwa rais wa taifa hilo la Marekani katika uchaguzi ujao. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni rais wa zamani wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye pia ni mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa Marekani, ambaye anasema kwamba ikiwa atachaguliwa kuwa rais wa taifa hilo, si atatengeneza mahusiano mazuri kati ya mataifa mawili yenye nguvu duniani kwa maana ya Urusi pamoja na Uchina. Lengo lake ni kuona amani na tawala katika ulimwengu, na hayo ndiyo anayoyalenga na ndiyo sera yake kubwa katika uhusiano wa kimataifa ama sera za nje. Basi unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utapata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu yanayojiri ulimwenguni.